Unapoingia kanisani, wewe ni mwokovu, lakini matendo yaonyeshi wewe ni mwokovu. Mimi nimeokoka, lakini matendo yangu hayafananishi na niliokoka. Mimi nimejazwa, lakini njia zangu hazikai kama mtu aliyesimama katika neno la Mungu. Na anasema na mtawajua katika matendo yao na katika matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Shikeni sana maagizo ya Mungu. Mimi hupenda sana kuona mtu anashika na kulifanyia kazi kwa maisha yake. Napenda kuona mtu wa Mungu akitembea katika matakwa ambayo ni ya Yesu Kristo. Tusiishi katika jina la wokovu tu na bali kukombolewa ndani mwetu hamna. Dhambi tunamtenda Mungu siku na mchana. Hatutaki kusimama katika andiko la Mungu, tunaenda nje na neno la Bwana. Tunasema tumeokoka, tumeokoka, lakini ukombozi ndani mwetu hamna. Matendo yetu ni mabaya machoni pa Mungu, njia zetu ni mbaya machoni pa Mungu. Hatumfurahishi Mungu katika jambo lolote. Anapoangalia yule dada naona ni dhambi, ni chukizo tu. Anapoona yule ndugu tu ni chukizo tu. Anapoona ule mpendwa ni chukizo tu. Anaona ya kwamba analiita jina la Yesu, lakini moyo wake hajaosha. Analiita tu jina la Jehova, lakini ndani mwake hajatoa machungu. Anaita tu jina la Baba aliye juu mbinguni, lakini mwenendo wake unamuudhi Mungu. Anaita hakika naomba, naomba, lakini naye unapomridai unaona katika koti ya kianaisa akotiwa laita kuna kontaina linaye anajiunganisha na kotiwa msalaba, lakini njia zake kotiwa likiarineshana anakotia ridaitakia hata Mungu anakontaina ndani ya kosaida anasema why, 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 why wanalikontiwa wananidanganya waramasanta lamoshende likantai Jehova nalikonsiveridai anasema likontana limasia watu wakontiwa ridaitarineshana. Mtu wa Mungu ulio mahali hapa, wacha tushike ngoma la Jehova, maana huyu Yesu ana uwezo. Ile ambayo unapitia ni magumu, Bwana anaweza kuyaondoa. Kama unalikontiva saida ndani ya kontia, anaweza kuntia rination China. Jehova ana uzima wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama anajua hesabu ya nywele zako, ni kwa nini ingine asijue? If your God knows, Mungu wako anajua hesabu ya nywele zako. And you say there is no God. Nimeomba ya kutosha, nimetembea ya kutosha, nimefanya hii ya kutosha, bado haijatosha dada yangu, bado haijatosha my brother. You still more to go, you still more to go, you still more to go to praise your God. You still more to go to shout down, urudi chini umwambie God is not me. Mungu nimekukosea, Mungu nimetenda mabaya. I want to walk to the light. I want to stay with you. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoe yale machungu tuliyo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme umeokoka na uko na hasira. You are not born again. Don't say you are born again na hasira inakupanda. Don't say I'm living to the house of the Lord na njia zako ni mbaya. No. You cannot say I am happy to the house of the Lord na kile ulichofanya jana umemuudhi mtu. No. Tutembee katika njia ya Yesu Kristo. Always I like somebody to walk katika njia ya Mungu. Na ndio maana sichoki kuja mahali hapa nione kwamba umetembea na kuachana na njia mbaya, lakini unapoambiwa wacha njia mbaya, unaona kwamba ni kwa nini wananisema. Sisemi mtu yeyote mahali hapa, hata nami ninajisema, hata kama ni mimi, maana ni panga ikatae kuwili.
Inikate ikukate. Bwana Yesu asifiwe. Inikate niingie kwa kona, ikukate uingie kwa kona. Bwana Yesu asifiwe. That Bible says. Say amen. Hallelujah. Hata kama wewe ni mtume wa Mungu, uko mahali hapa, Jehova amekutia nia, labda amekuonyesha jambo lolote. Don't be a lie. Don't be a lie. You just come here. If it is everything God showed you, come and remove it. Kuja na utoe na useme nikontiva lighter. Ameninaita akakontiva saida, nimekontiva lighter. Sitakulikia sia. Ah ah. Nitajua kontiva amekontaina na umelikia ridaita. Kuliko ulikia saida unaenda ukikia ridaita kia. Wewe sio wa Mungu. Kama ni wa Mungu unakuja unatoa. Na kama sio wa Mungu unaenda ukizungumza. You are not servant of God. Can you shut up your mouth? Because you don't know. Say amen. Mungu anatumia mtu kwa kutenda. Say amen. Sasa unajua nilikontiva rinaita na nikakontaida kia na mbona kukontia rinia? Si unakontiva rinaita alafu unakontaida. Kwani wewe ulisema uliambiwa uvae suti kama yangu? Hallelujah. Kontiva saida na kontaida, si ndio? Amen. Hallelujah. Kwa hivyo mambo ya Mungu ni ya ajabu. Ndio hapo watu wa Mungu tunapotea. Unasema ni kontiva ninaita, nilienda katika makanisa wakalikia saida kontiva, kumbe shida ni yako. Shida si yule mchungaji, shida ni yako. Vikaina ndani ya saida kii Jehova analipo container. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sawa na vile nilisema last week, nikasema nataka watu wa Mungu watembee kwa pamoja, maana ni kitu ilikuwa ya kitambo, ili kuinuana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wainuane ndani ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wakiwa kieneo leo, mwezi ile nyingine watakuwa wapi? Ili wainuane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wamekisha nung'unika, mtaenda tu vile mlikuwa mnaenda. Sema amen. Maana mimi mtu akinung'unika huwa ninakata, huwa sipendi wanasemaga nini? Discussion. Discussion, yeah. Kama nishakizungumza alafu mwingine anaenda kukaa kando, anaanza tena kufanya nini? Kuanza kutoa kwa ile ambayo nimeongea. You just come hapa na wewe ufanye ile ningefanya, maana haujui kile ambacho mimi niliona. Say amen. Yes. Ni wewe nataka nikuinue, but tunaenda discussion kwanza. God forgive you. Mungu akusamehe. By the way, watu wa Ndwari, Mungu awasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeisha hivyo, hamtasikia nikiongea tena. Because if you go to discuss, that's not good. Hallelujah. Hallelujah. Yaani sawa na kwenda kando kutoa tena unabii mwingine kando. It is not good. Huyu alikuwa anasema nini? Hii ni vijinga, vijinga, vijinga. Because when I'm saying I'm stupid, is it true? Is it true? Yes. Because it's not nobody to tell me, it's only God told me. But you see it is there. Yes. Msiwahi watu wengine just do it. Kani kule kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wache wakae mpaka siku ile wakuja waombe msamaha, wamefanya makosa. Sema amen. Don't ignite when the Lord say. Because it is the Lord say. Say amen. When Lord say yes, it is yes. When Lord say no, it is no. Say amen. Na hii ndio kitu cha kwanza ambaye ninafundisha hapa. Mungu apendi manung'uniko. Wakati nitamuona ndugu Derek ameinuka, nitakuwa furaha. Nitakapoona ushirika wa Kinoo inainuka, I will be happy. Wakati nitaona Kangemi wanainuka, I will be happy because I love all the children. Say amen. Where were you going to discuss there? It's not in the demons to discuss there. It is for only here.
Wewe hiyo kupeleka kwa ushirika na kudiscuss. The better things ungefanya hivi. Mungeitana the chairlady wote, viongozi wote, mnaonaje hili kitu? And then mnikujie. Tukikaa na tukaona hivi na tukapitisha hivi. Urachenda n'umwami, uramenya naye, urasangala mnono n'ubumuyanziza muhuriri msubiri Yesu, kurasangala muye nukumusubira. Tutakapoamini Yesu Kristo, huyu Mungu hufanya njia pasipokuwa na njia yoyote. Nifungulie kitabu cha Zaburi 34 mlango wa 8 pale. Oh Yesu. Asante Yesu.
Zaburi 34 mstari ni wa 8. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema.
Yaani onjeni, oh, hebu rudia tena. Kuna mtu pale nyuma hajasikia.
Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni ili mjue kwamba huyu Bwana ni mwema. Yaani katika kutembea kwenyu na kuonja huyu Yesu Kristo, kuna vitu yani ambayo utayafanya yatakuwa tu smoothly. Hakutakuwa na uzito wowote, maana umemuonja huyu Yesu. Na wakati umemuonja huyu Yesu, mambo ambayo unayatoa kinywani ni maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kutoa jambo lingine ambalo sio la Yesu, maana Yesu atakuwa amekuguide, na anapokuguide anawachilia Roho wa Mungu, na huyu Roho wa Mungu ni mtakatifu, maana sio roho mtakakitu. Unapotaka kwenda nje ya neno, anakuambia la asha, kumbuka ulioonja jana, ulionja neno la Mungu, na wala alitatoka kinywani mwako, hatakusaidia na hatakuongoza. Mahali pale kuna uzito, atakusaidia. Atakapotaka kutamka mabaya, atakwambia kumbuka jana ulionja, na mimi niko ndani mwako sitoki, mimi nitakutumikia. Basi neno la Mungu siku zote ni tamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoonja neno la Mungu, haistahili tupungukiwe na chochote katika vinywa vyetu. Sema amen.
Amen.
Inastahili tuwe watu wa kujazwa kila wakati. Hata ukinena unanena katika kaunti ya naya Jehova nariko saja ndani ya kaunti ya ki, maana anakulimo kaunti wa line ndani ya line ya kaunti wa lidaitakia, hata wacha unene uongo wala ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ya Mungu ni ya ujasiri. Hebu rudi hapo juu ya 7.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ehe. Yaani Roho Nyasaye atafanya kituo na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho wa Mungu ataweka kituo ndani mwako na atakuokoa na ule mwovu shetani. Hakuna chochote kitakachokudhuru. Atakuwa amekulinda na malaika wake. Unapotembea una malaika wako, yeye anakuongoza popote unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Atawacha ukazama, atawacha ukapotea. Shikeni neno la Mungu wapendwa. Neno la Mungu tusifundishane tu hapa leo, inapofika kesho umeliwacha. Tunafundishana leo, mtu wa Mungu. Unapofika kesho wewe ni mtu mwingine tofauti. Sasa hivi umeanza kuna wapanga. Unasema ni nyinyi mnaangalia watoto ambao mko hapa. Akitoka na chuma inaweza mwanguke kwa mguu na imuumize. Please. Saidia chupa baba, come. Jojo, penda. Hii najua ni mnajua mlishinda Arsenal. Sasa mnatuvalia jezi tu kila mahali. Najua mlishinda. Lakini sio shida. Kesho tuko tu. Sema amen. Naona mama wazee wamevaa jezi Arsenal. Ai, kwa sababu tutawachapa. Sema amen. Kwa hivyo Mungu Na uwezo na tumaini letu. Sema amen. Hata hiyo timu hiyo ingine hiyo mrengo hiyo, hata kama mlishindwa na Arsenal, msijali, kidogo tu watu wafurahie, washerekee. Siku nyingine na sisi tutafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa Yesu kuna kuanga hivyo. Shetani ako na wake wanafurahia, na Yesu pia kuna wake ambao wanafurahia. Na mimi nawatoa ndani ya shetani, nataka tufuate Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hapendi uongo, Yesu hapendi hasira, Yesu hapendi vitina, Yesu hapendi vitu vibaya vibaya. Yesu hupenda vitu vizuri. Ndiye anataka uishi katika njia iliyo nzuri, njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuheshimu mzee, kuheshimu mke wako, kuheshimu watoto wako, kuheshimu majirani, kuheshimu na ule mwingine wowote yule. Hasi atamjua Mungu na kumsongelea kwa kumjaza, kwa kumfundisha kuhusu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ni mwaminifu. Onjeni mkayapata ya Yesu Kristo. Maana unapoonja, mtu wa Mungu, unajua unapoonja na ukiingia ndani, imagine mema siku zote, lakini unapoonja ukirudi nyuma, unaendanga tena ni kama unaanza. Kama ulikuwa na gari, unaanza kuuza. Kama ulikuwa na magari kubwa kubwa ama kama ilikuwa ni duka, vitu zinaanza kwenda. Unashindwa what's wrong? Umemkataa Yesu Kristo, unataka nani? Maana Yesu ndiye anapeana. Na wakati Yesu anapeana, ukijaribu kujichanganya na shetani kidogo, ukuja yeye utoa yote. Unabakia hivyo. Utaanza kulaumu hoho. Ni kama niliombewa vibaya. Ni kama Mungu anipendi. Lakini kwa sababu uliwacha kuendelea na kuonja neno la Mungu lizidi kukaa ndani mwako na kukolea. Shika sana ulicho nacho. Na siku zote neno la Bwana huwa halipiti. Lazima andiko la Mungu litatimia. Na mimi nataka, ni vyema sana ingeweza kutimia kwetu wote, kama tutalishika na kutembea na kuachana na njia mbaya na kufuata njia ya msalaba. Hata kile unachotaka Mungu atakupa. Hakuna kitu kilicho kizito kwa Mungu. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye upeana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimwona mwenzio anayekasirika, usimwendee kwa hasira. Mwendee kwa upole, mtu wa Mungu. Muongeleshe kwa upole. Atakurejelea, atakusikia. Lakini kwa hasira hamtapatana. Ikawa na mama mwingine, ni kwa sababu ya kwamba hakuachiwa kaunga kidogo ya kukula kaugali. Mama akapandwa na hasira sana, alikuwa mkali sana. Akachukua TV akaangusha, akaenda akachukua microphone akapasua. Mama akakaa pale. Sasa akakaa, alikuwa amezoea kuangalianga ka TV kwa sababu alikuwa na kasimu ya katululu. At least sasa ka TV kalikuwa kanamsaidia, akiweka kwa ka channel anaona. Sasa amechukua ameangusha kwa sababu mzee hakuacha chakula. Sasa huyo mke ni mwema ama ni mke mpumbavu? TV ambaye ingemsaidia, si angekaa na aombe Mungu, namwambie Mungu, na hata angetoka atafute kibarua mahali hapo nje, hata kuchota maji, mtoto angekosa kitu ya kukula, kuliko avunje na kesho tena akuje kwamba mzee tena akose kununua tena. Sasa sio sasa atachoma mzee, maana hizo vitu ziko sasa, uende labda mchome ama achukue kisu. Tutoke pale, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, acha tuokoke. Ukisikia mdomo yako inapenda sana kuongea, usipoongea huwezi kulala. Chukueni pilipili mkule. Bwana Yesu asifiwe. Chukua pilipili ile kali, sio brother? Kuna ingine inakuwa kali sana, sijui ni aje. Weka kwa mdomo kule, ili maneno ya fulani ya kinywa ikutoke. Saa yote Edgar, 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 toka hapo. Chukua pilipili ukule, ndio wache kumtaja huyo Edgar, maana haujui mchungaji Edgar ameitwa aje. Bwana Yesu asifiwe.
By the way, ni mtumishi wetu hapa, licha amekuwa na mambo mengi, changamoto, lakini nashukuru Mungu nilipomuita na akanisikia na leo ako hapa. I appreciate you. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanaweza kusonga mtu, sio katika kunena yasiyompendeza, na Mungu naye ataingilia kati na atafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba Bwana ana uwezo. Kuna watu kadhaa nimeongelesha. Nashukuru sana Elena, Mungu akubariki. Nimekuona mahali hapa, God akubless. Say amen. Yeah. Wacha Baba zidi kufanya kazi. Sijui kama mama nani amekuja hapa pia, nilikuwa nimemwongelesha, tumekuwa na Daisy hapa, mama Daisy. Hajaingia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Unanena kuna mtu kwa upole, unawarejesha kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe anazidi kutenda kazi. Nashukuru hata msichana wangu hapa. Hebu simama dada, hapo nyuma, sio wewe.